Napenda nianze kwanza kwa kumshukuru Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka ambaye amekubali na akapenda leo kwamba tukutane naye hapa tukimshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo ya uhai aliyompatia kwa miaka 75 ambayo ndio leo tunaishangilia. Niwashukuru vile vile nyinyi nyote, tukianza kwanza na Baba Paroko Padre Faustin ambaye amewezesha kwamba hicho ambacho tumekitamani wote pamoja na Baba Askofu Mkuu Ruzoka kwamba kiwe hivyo kama tulivyofanya leo hii asubuhi. Mapadre wote waliofika, watawa wote wako wakfu wa kiume na wa kike, pamoja na nyinyi nyote waamini ambao tuko hapa. Ni kweli kabisa katika maisha inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote. Sisi kama waamini, hata kwa yale ambayo kwetu ni changamoto, kwa sababu hatujui, labda katika changamoto hizo ndo hapo Mungu yuko anafanya kazi. Kwa sababu hiyo tunapokuwa na matukio kama haya, basi tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu. Kumbe kumbukizi hii anayofanya Baba Askofu Mkuu Ruzoka pamoja naye, kama alivyotueleza yeye mwenyewe, tumetoka mbali, ametoka mbali na bado mwendo ni mrefu, lakini akametualika kwa maneno mazuri sana hapo mwishoni akisema yote hayo tuwe nayo katika shida, katika raha, lakini tukitarajia na tukitegemea na tukipenda kweli kwamba siku moja tupate hicho ambacho ndo Mungu ametutayarishia. Kwa vyote ni uzima wa milele, ambako huko kuna furaha isiyo na mwisho. Lakini akaomba kitu kingine kimoja kizuri sana ambacho na chenyewe nafikiri leo kitualike tukifanye hicho, tubaki tukiwa pamoja na tutembee pamoja, ili hayo Mungu anataka kwamba basi tuyapate, na ni matashi yetu wote. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo, na ninapenda tumshangilie tena mara ya pili kama tulivyofika kumshangilia. Naona hata mawe yameamua kushangilia. Basi tuendelee kumshangilia, lakini bado kama tunavyofahamu tutapata muda mzuri zaidi wa kumshangilia kwa hayo yote ambayo ameyafanya, ameyatenda pamoja nasi, sio tu hapa Tabora ambako amekaa miaka mingi sana ya maisha yake. Kila siku ananiambia hakuna sehemu ambayo amekaa miaka mingi kama hapa Tabora. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hatuna deni, isipokuwa ni haki yake na ni haki yetu kumshangilia. Na ndugu zangu, naomba tulifanye hilo na Mwenyezi Mungu aweze kutukuka katika yeye. Asanteni sana.